Karibu Mwalimu Kuku Farm, niko na mama yangu hapa, nimemletea mayai, nilishamletea mashine ya mayai 120, ndo anachagua hapa mayai sasa kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yake. Anaanza kidogo kidogo, anaendelea hapa nyumbani. Anamiliki mashine ya mayai 120, tumemuuzia shilingi 650,000. Anasonga mbele kidogo kidogo. Baada ya miezi 6 kanidokeza anachukua nyingine ya mayai 1000. Atakapoona watu wanaweka oda wanakosa bidhaa. Yaani uhitaji umekuwa mkubwa kuliko uzalishaji, ndo atashawishika kuchukua kubwa zaidi. Twende ndani tuone mashine yake. Kwa hiyo hapa anachagua yale anayoyapenda. Ana malengo ya kufuga kuku kwa ajili ya nyama na mayai chotara. Mwanafunzi wangu huyu, bibi yangu mstaafu wa miaka 10 iliyopita, anaendelea kusonga mbele. Mashine kwanza imekaa kwenye hiki chumba cha wajukuu, si wako boarding mpaka warudi likizo, tutakuwa tumeshajua mashine ikae wapi. Sasa hivi endelee kukaa kwanza hapa kidogo kidogo. Ufugaji ni wa kila mtu bana. Mashine hii ya mayai 120. Mashine haingurumi, kwa hiyo unaweka popote tu. Mlio wake ni mdogo kama wa friji, lakini mashine hiyo kama itakuwa ni original kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm. So utakuwa na mashine lingine lina nguruma kama generator bana. Hii ni silence. Ukiweka hapo mezani kwako, ukifunikia hata na kitambaa mtu anajua ni friji. Hamna shida. Hii ni sehemu yetu maalum ya kulelea vifaranga inaitwa brooder, na huku kuna mama kuku huku anaendelea na maisha yake huku. Kuku wetu wa kienyeji huyu tumewekea vifaranga mayai mengine ya chotara, mengine ya kuku wa kienyeji. Tunasonga mbele. Kwa hiyo hata nyie ambaye hamjafikia viwango vya kumiliki mashine au kununua kuku, kuku wako wa kienyeji akiwa anatamia, nipigie simu nikupe mayai uweke kwenye kuku wako na wewe usonge mbele. Angalau mayai 10 sasa unaniambia nikuletee mayai mawili, mawili sileti wala. Tutakuletea mashine na vifaranga popote ulipo kwa uaminifu mkubwa. Kijana mwenzangu ambaye bado hauna mazingira ya ufugaji, unaishi huko gorofani, hebu una mama yako kijijini huko, mchukulie mashine huko aanze kuzalisha vifaranga, auze vifaranga, wauzie wa mama wenzake huko, akienda kanisani, akienda huko msikitini, akienda wapi huko sokoni. Mashine ya mayai 352 kwa shilingi milioni 1 kamili ikielekea Arusha, maeneo ya Njiro, pembeni hapo kidogo na chuo cha IAA, chuo cha uhasibu. Mwalimu wa chuo kule amemwelewa Mwalimu Kuku Farm, amechukua mashine hii ya mayai 352, ndio tunaipakia kwenye ndinga hapa, iende ikapande Da Express au Saibaba au Machame Express, iende. Tunasafirisha mashine mikoa yote kwa uaminifu mkubwa. Ndani ya stendi ya Magufuli, Dar es Salaam. Karibuni sana kwenye ufugaji wa kuku. Hata kama kuku huna wa kufuga, tutakupa mashine na tutakupa mayai pia na tutakuunganisha na wateja. Huyu jamaa anavyoendelea kusubiria hapa mashine yake ifike, na ameshapokea advance ya hela ya vifaranga yani. Mfunzi wangu huyu amechukua mashine na mayai haya. Hana kuku ndio maana amechukua mayai hapa kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye mashine yake. Huyu ni mwanafunzi wa chuo, anaenda kupambana. Weekend si ndo anatoka chuoni anarudi nyumbani kusimamia mambo yake. Kwa hiyo wiki nzima anakuwa chuoni. Weekend anaenda kukusanya hela nyumbani. Karibuni sana, mayai hapo na mashine kwa ajili ya kutotolesha hapo. Tray 10 zinaingia kwenye mashine hii hapa. Mashine hii hapa ya mayai 352 sasa inaenda kwa huyu mwamba hapa. Anaanza kazi mara moja. Jipatie mashine hata kama kuku nitakupa mayai, nitakupa na mashine, nitakupa na wateja pia. Niko kwa ajili ya kukuonyesha njia. Ukifuga ukiwa na Mwalimu Kuku Farm, marufuku kusema unajaribu kufuga. Hiyo ni mbele kwa mbele. Yale makosa ambayo mimi niliyafanya katika ufugaji huruhusiwe kuyafanya. Tunakuwa pamoja, unasonga mbele. Kule mimi nilipodondoka na kuinuka, wewe utakiwa upite kule kwa sababu kazi yako ni shike shati. Hapa nilipo sipo Dar es Salaam, siko Dodoma, siko Arusha, siko Mwanza. Niko mkoa mwingine bwana. Si unaona hapa nilipokaa hivi? Nimepanda kwenye maji. Nilipofika huko katikati naangalia mbele, naangalia nyuma hivi. Unaenda yaani kuku ndo amesababisha nimepanda meli bwana. Kwa hiyo niko Zanzibar. Mwalimu Kuku Farm, I'm good in this in kichwa sasa. Ubongo inaitwaje? Brain. I'm good in brain, I'm good in chicken. I will make you to go to step after the step. If you are going to with Mwalimu Kuku Farm, we go together, everything will be okay. Short time, but after some times to come, you will be bigger. And me, I want you, my customer, mteja ni customer. I want you, my customer, to be bigger than me. Mimi yamkini nilianza kidogo kidogo sababu kimtaji kilikuwa kinayumba yumba, but because you have many money, so short time you will be bigger bana. Welcome, we'll go together in this business. Mwalimu Kuku Farm, I'm competent, I'm confidence in me. Thank you.
Mwalimu Kuku Farm, nimekuja kwa mteja wangu kumletea vifaranga hapa, boksi moja ndo anaanza hapa.
Furahi sana.
Sio anaanza, anaboresha, ni mfugaji wa siku nyingi, anaendelea nao.
Unaona ndo
Kajishindia boksi yake moja hapa hivi. Unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako?
Mimi kwa kweli nafurahi sana leo nilikuwa namuona Kuku Farm kwenye internet, kwenye mtandao. Leo nimefurahi sana amefika nyumbani kwangu na ameniletea box moja. Mimi sio kwamba ni mwanafunzi kwenye ufugaji, lakini amekuja kuboresha tena na hawa vifaranga vya kuku.
Nitakuwa na mama yangu hapa bega kwa bega kuhakikisha hapati changamoto yoyote. Mwalimu Kuku Farm.
Amina, amina. Kwa kweli ni wazuri sana vifaranga hawa ni wazuri, na naamini mimi nitafuga na nitakuwa kama huyu kaka aliyeniletea mwalimu.
Malengo yangu nataka uwe mkubwa zaidi yangu ili unisaidie soko pia.
Sawa kabisa.
Haya, twende bandani sasa ukatuonyeshe eneo lako la kufugia na sisi tujifunze. Yaani chumba ni kikubwa lakini tumeweka eneo dogo kwa ajili ya kuku wasiende mbali na joto. Kwa hapa tutaweka chungu kwa ajili ya kuwapatia joto na hii balbu tutaweka mwanga. Wanahitaji kula usiku na mchana kwa muda wa mwezi mmoja. Tumeweka juu ya magazeti ili wasipate vumbi na hizi pumba za mpunga. Kwa hiyo baada ya wiki moja tutawaachia katika eneo lote hili na magazeti tutakuwa hatuyatumii. Chumba chetu hiki cha kufugia kina madirisha na ingiza hewa na mwanga wa kutosha. Ile sehemu ndogo pale kabisa inaitwa brooder. Ni chumba maalum au kisehemu maalum cha kulelea vifaranga. Tunawaweka katika eneo dogo ili wasiende mbali na chanzo cha joto. Piga simu kama unahitaji vifaranga au unahitaji mashine, unahitaji ushauri wa ufugaji. Vijana hawa ndo wataendelea na kazi hapa. Nitakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha wanasonga mbele.